Maadhimisho ya Madaraka Day mwaka huu yanaandaliwa katika kaunti ya Narok huku maandalizi yakiwa tayari yameanza. Mikakati pia inafanyika kuhakikisha kwamba eneo hilo lina faida na maeneo ya utalii yaliyo eneo hilo kwa sherehe hizo zitakazofanyika katika uwanja wa mbuga ya wanyama ya Maasai Mara. Kutupasha mengi basi kuhusiana na maandalizi hayo, tunaungana moja kwa moja na nitasema ni kwa mara ya kwanza katika Sema na Citizen, Ruben Motochi, kazi kwako.
Shukran studio kwa kujiunga nasi hapa katika kaunti ya Narok. Huku ikiwa imesalia siku 17 kwa maadhimisho ya Madaraka Day kufanyika hapa katika kiwanja kikuu cha kiwanja kuu, samahani, kiwanja katika Narok Stadium. Biashara mingi zinatarajiwa kuimarika huku ikizingatiwa kwamba tutakuwa na watalii na Wakenya wengi wakija hapa. Ili kutupasha mengi kuhusu jambo hili, najiunga hapa na mzee huyu ambaye amekuwa kwa biashara takriban miaka 10, labda atupatie mengi kuhusiana na jambo hili.
Kwa majina mi naitwa Charles Rubia na mimi ni mkaaji wa hapa Narok, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya uhai tulio naye. Ni kwa sababu ng'ombe za Masai, mbuzi already zimeshiba kwa sababu ya fua. Ya pili, mimi ni mfanyibiashara hapa Narok na ninafurahia sana kama utakuwa na kiwanja tarehe 1, Uhuru mwenyewe atakuja, na tunafurahi sana kwa sababu biashara zetu zitainuka na saa ingine tutapata wateja na tunafurahia sana, na tunaomba pia Moi Uhuru akuje mara mingi vile ataweza atusaidie na hii miradi ndio tuendelee na mambo yetu. Asante sana.
Serikali ya kaunti imesema kwamba kutakuwa na free entrance ama kutolipisha pesa kuingia katika mbuga ya Maasai Mara. Labda wewe unafikiria hiyo itaimarisha biashara yako ama unafikiria faida itaongeza kwa kiwango gani?
Sitaki kuongea sana kwa sababu sijui mambo vile inaendelea, lakini kama serikali itachukua Maasai Mara, saa ingine tutafaidika hapo, tujue mambo vile itakuwa ikiendelea.
Okay, shukran. Hapa pia najiunga na jamaa mmoja ambaye anajihusisha na mwendeshaji wa pikipiki almaarufu bodaboda. Labda tueleze we kama mwendeshaji wa bodaboda hapa Narok, unatarajia biashara itakuwa vipi huku ikizingatiwa kwamba umati wa watu utakuwa mwingi tarehe 1 wakati wa Madaraka Day?
Asante sana Citizen kwa sababu ya kuja hapa Narok na kwa kupata nafasi hii ili tuweze kuongea na Wakenya. Kwa majina naitwa Jared Onyingwa, nafanya kazi ya bodaboda katika hapa Narok. Hii mji wa Narok bodaboda tungali tunaendelea tu vizuri, na ninatarajia tunapoelekea katika Madaraka Day biashara itaweza kuimarika, maana tutakuwa na wageni wengi hapa, kwa hivyo kazi itakuwa na tutavuna unono.
Kama pesa ngapi hivi unatarajia kutengeneza kwa siku, ama hivi sasa unatengeneza pesa ngapi ikilinganishwa na siku zingine?
Kwa saizi kazi ikiwa mzuri kutoka huku nyuma tulikuwa tunatengeneza kama shilingi 1,000 hivi ama 1,200, lakini natarajia ya kwamba tunapoingia katika madaraka wageni wamezidi kuwa wengi. Hata naona security iko juu inatusaidia katika hali ya kufanya kazi mpaka usiku. Kwa hivyo natarajia itaongezeka maradufu.
Asante sana. Hapa pia tuna kijana ambaye anajiita Moran. Hebu tueleze wewe kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Dennis na mimi ni mmoja wa viongozi wa vijana wa Narok County, na sisi tunafurahia sana kuwa na Madaraka Day hapa Narok. Tunashukuru sana Mheshimiwa President kwa sababu ametukumbuka, na sisi kama vijana wa Narok tunajua hiyo siku itakuwa siku ya kitaifa na tutajitokezea kama vijana wa hii county. Pia tunashukuru Mheshimiwa Governor wa Kajiado kwa sababu hii Madaraka Day ilikuwa imechukuliwa Kajiado, lakini akaonelea atupee watu sisi wa Narok. Kwa hivyo sisi kama vijana wa Maasai na vijana wa hii county tunashukuru sana Mheshimiwa President. Na sisi tumeona mambo mingi ambayo Madaraka Day imeleta.
Kama barabara, hatukuwa na mabarabara mingi katika hii town yetu, na tunaona sasa hivi kuna maendeleo ambayo inaendelea. Kwa hivyo sisi kama vijana na sisi kama Wamasai tunashukuru Mheshimiwa President, na sisi tunaomba Mheshimiwa President hata akikuja hiyo siku, tunaomba pia akikuja kwa mara mingi kwa mwaka, kwa sababu tumeona mambo mingi ambayo Mheshimiwa President amefanya katika Narok yetu, kama lami, kama vitu mingi, na tunajua hiyo siku tunaongojea sana. So tunaomba Mungu sana atufikishe. Asante.
Shukran sana. Basi studio, kama mlivyojionea, ni kuwa wananchi hapa wametarajia kwa umba na vumba sherehe hiyo ambayo itawika na itatarajia kuleta wageni katika kaunti hii, hasa ikizingatiwa kuwa kuna ile ambayo tunaita fare ama pesa ile ambayo inafaa kulipwa ya 2,000 kuingia katika mbuga ya Maasai Mara haitalipwa. Kwa hivyo Wakenya wamehimizwa waje kwa wingi ili waende wajionee mbuga, waone wanyama na wachukue fursa hiyo kujionea wenyewe. So kutoka hapa Narok, mimi ni Ruben Motochi.